Katika jamii zetu hususan Tanzania, msiba umekuwa ukiombolezwa kwa heshima na huzuni zinazotawaliwa na vilio kutoka kwa wafiwa ambao ni ndugu, jamaa na marafiki kwa ujumla, ni kutokana na kuondokewa na mtu wao muhimu. Lakini kwa nchi nyingine Afrika kama Kenya na Ghana, msiba umekuwa ukiendeshwa tofauti na utamaduni tuliouzoea. Kenya, katika jamii za Waluhya na Wajaluo, wao hufanya msiba kama zilivyo sherehe nyingine za furaha kwa kupiga muziki na unywaji wa pombe. Huwaburudisha na kuwaondolea huzuni wafiwa kwa kucheza na kufurahi pamoja na kumsindikiza vizuri marehemu huyo kwenye makazi yake ya kudumu, yaani kaburini. Huko nchini Ghana nako wanafanya sherehe kama vile wafanyavyo wa Kenya. Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, basi utakuwa umeona video zinazosambaa zikiwaonesha watu wakifanya mzaha kwa kucheza na jeneza linalodaiwa kuwa na mwili wa marehemu ndani yake. Je, unawajua ni kina nani hao na ni kwa nini wanafanya hivyo? Basi fuatana nami katika simulizi hii ili uweze kujua vizuri vioja hivi vya kisasa. The Kissing Brandt ni kikundi kinachoratibu shughuli za mazishi nchini Ghana. Kikundi hiki huwa na washiriki au wanachama kuanzia 4 hadi 6 msibani, ambao huwa nadhifu kwa kuvalia sare za suti nyeusi na kucheza kwa staili moja ambayo hutoa vionjo mbalimbali vya kucheza na jeneza kwa lengo la kuwaburudisha wafiwa kuondokana na huzuni ya kumpoteza kipenzi chao. Kikundi hiki kilianzishwa na Benjamin Aido mnamo mwaka 2017. Benjamin Aido alikuwa akifanya kazi kama mhudumu wa mochwari nchini Ghana, lakini baadaye mwaka 2017 ndipo akapata wazo hilo la kuanzisha kikundi hicho ili kuweza kujipatia kipato yeye pamoja na marafiki zake. Kikundi cha The Kissing Brandt kimekuwa maarufu sana nchini Ghana na hata nje ya mipaka ya nchi hiyo. Hii inatokana na watu kurusha video mbalimbali za watu wakifanya mzaha kama kuendesha gari kwa spidi kali, kisha wanatokea watu hao wanaocheza na majeneza kwa lengo la kumtishia mtu anayefanya mzaha huo wa kuendesha gari spidi kuwa kutamsababishia kifo. Kikundi cha The Kissing Brandt, mbali na kubuni mavazi kama suti nyeusi, viatu, tai nyeupe au kitambaa cheupe, kofia, gloves pamoja na miwani, pia wamebuni staili mbalimbali za kucheza wakiwa wamelibeba jeneza, ambapo hucheza wakiwa wamesimama, wameinama, wakilala, kupiga magoti na hata kukaa chini na kugaragara mavumbini wakiwa na jeneza lenye mwili wa marehemu. Licha ya kutoa mbwembwe na burudani hizo msibani, lakini pia huwauliza wafiwa kama wanahitaji wacheze au la. Kama wasipotakiwa kucheza, basi hubeba jeneza tu na kuanza kutembea kwa step maridadi kabisa kuendana na biti yao ya muziki, huku wakiwa serious kweli kweli na kazi yao. Lakini kama wameambiwa kucheza, basi hucheza na kuweka mbwembwe kibao kulingana na kiwango cha pesa watakacholipwa na wahusika. Ingawa hili ni jambo la kushangaza sana hususan kwenye utamaduni wa jamii yetu, lakini ni fursa ya kujiingizia kipato kwa upande wao. Kwa taarifa yako tu ni kuwa huko nchini Ghana watu wako radhi wakope pesa kwa ajili ya kukodi kikundi hicho kiwaburudishe wanapokuwa kwenye majonzi mazito ya kumpoteza mpendwa wao. Vile vile kikundi hiki kimeweza kutoa ajira kwa vijana zaidi ya 100 kutokana na kukubalika kwao kwenye jamii ya watu wa Ghana. Hii imewasaidia vijana hao kumudu gharama za maisha yao na kuwaepusha kujiingiza kwenye magenge ya uhalifu kama uporaji, ujambazi na mengineyo. Kikundi hiki hukutwa na changamoto kubwa wakati wakiwa kwenye mazishi huku wakicheza na jeneza. Ghafla jeneza huteleza au kudondoka na kupasuka. Hivyo inawalazimu kuwa makini sana wanapofanya michezo yao. Changamoto nyingine wanayokumbana nayo ni katika uchezaji wao. Unakuta wakati mwingine mtu anasahau staili ama step ya kucheza na kadhalika, hivyo hujikuta wakipishana katika uchezaji. Kwa sasa Tanzania, hususan ndani ya jiji la Dar es Salaam, nako siku hizi kuna vikundi vya kulia kwenye misiba, lakini hakuna chenye staili hii ya kucheza na jeneza la mwili wa marehemu. Wabongo tulivyo serious, hatutaki ujinga bwana. Uchezaji jeneza la ndugu yetu namna hiyo, hey, utalamba makofi.
Basi kwa makala nzuri kama hii na habari za michezo, usisahau kusubscribe chaneli yetu na kutana na notification ili uwe wa kwanza kupata mpya kila wakati tunapokuletea. Asante.